Niko hapa kwa sababu ya mimi ni mburudishaji kwenye kongamano la mifugo na chakula. Kama unavyojua hapa zimekutana nchi zaidi ya 6 na wawekezaji mbalimbali kutoka barani Afrika na nje ya mipaka Afrika. Kwa hiyo katika mkutano huu unaoendelea hapa unaofanyika ndani ya siku 4 na leo siku ya 3, ni faraja kwangu mimi kuwa kwenye jukwaa la sehemu ya uburudishaji. Kama unavyojua uchumi wetu unategemea chakula na moja ya pato la taifa linaongezwa na chakula pamoja na mifugo. Kwa kweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru mama yangu Samia Hassan Suluhu kwa kuendelea kufungua dunia na nafasi za kipekee, lakini kwa namna pekee ambavyo anaweza kutuletea fursa za sisi kama Watanzania na wawekezaji ndani na nje ya nchi. Kwa sababu tayari ni Barnaba. Kwa nini Barnaba? Kwa sababu tayari mimi nimepata hiyo nafasi. You can be number one all the time. Wangestahili watu wengine pia, lakini ndo tayari Barnaba. Kwa nini mimi sijui, labda uongozi na government walivyochagua. Yeah. That was epic, that was epic. So grateful and mambo mazuri. Experience yangu ni nzuri, watu wanafurahi, bendi yangu imefanya vizuri and I'm really glad kikweli, yeah.
Wageni wanafurahia muziki wako?
Vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Vipi imekuwa ni
Niko hapa kwa sababu ya mimi ni mburudishaji kwenye kongamano la mifugo na chakula. Kama unavyojua hapa zimekutana nchi zaidi ya 6 na wawekezaji mbalimbali kutoka barani Afrika na nje ya mipaka Afrika. Kwa hiyo katika mkutano huu unaoendelea hapa unaofanyika ndani ya siku 4 na leo siku ya 3, ni faraja kwangu mimi kuwa kwenye jukwaa la sehemu ya uburudishaji. Kama unavyojua uchumi wetu unategemea chakula na moja ya pato la taifa linaongezwa na chakula pamoja na mifugo. Kwa kweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru mama yangu Samia Hassan Suluhu kwa kuendelea kufungua dunia na nafasi za kipekee, lakini kwa namna pekee ambavyo anaweza kutuletea fursa za sisi kama Watanzania na wawekezaji ndani na nje ya nchi. Kwa sababu tayari ni Barnaba. Kwa nini Barnaba? Kwa sababu tayari mimi nimepata hiyo nafasi. You can be number one all the time. Wangestahili watu wengine pia, lakini ndo tayari Barnaba. Kwa nini mimi sijui, labda uongozi na government walivyochagua. Yeah. That was epic, that was epic. So grateful and mambo mazuri. Experience yangu ni nzuri, watu wanafurahi, bendi yangu imefanya vizuri and I'm really glad kikweli, yeah.
Wageni wanafurahia muziki wako?
Vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Vipi imekuwa ni